Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in wa ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu alladhi nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Wa ba'd. Ndugu zangu, tunasafiri kutokana na maajabu ya Qur'ani tukufu. Bado tunaelezeana kuhusiana na maajabu ya surati Yasin. Katika darasa iliyopita tuliweza kutambua kwa mukhtasari maajabu ya surati Al-Waqi'a. Leo hii narudi katika surati Yasin bado, kwa sababu surati Yasin ina maajabu makubwa makubwa sana, na kila sura, yani Qur'ani ina maajabu, na kila sura ina uzito wake na ina namna yake ya ufundi na kufanya yale ambayo yapo na makubwa mno katika ulimwengu huu. Sasa natamani kwanza nistadili na surati Yasin. Ndani ya surati Yasin na baadhi ya aya katika surati Yasin. Ndugu zangu, wapo watu katika maulama wanasema surati Yasin, wanasema ndio kama kitomvu cha sura zote ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa mimi nitaelezea kuhusiana na haya ambayo yanapatikana katika ndani ya sura hii. Tega sikio na fuatilia ndugu yangu. Kikubwa nizidi kukuasa na kukuomba usiache kusubscribe channel yetu na kulike na kucomment. Sisi tunasema katika ufundi wa utumiaji wa Qur'ani tukufu, hii haihitaji si labda mpaka upate si msaidizi gani. Kikubwa hapa, kikubwa kinachotakiwa tu uwe kwanza uwe na mazoea ya kuipenda hii Qur'an. Kwa mfano katika upande wa surati Yasin au Ayatu Kursiyu mathalan, watakiwa ujenge mazoea ya kuipenda, yani ya kupenda ile aya au ile sura. Kukitokea jambo la kawaida tu, jambo kidogo, tunakuwa ni mwenye kwenda kuisoma hii sura au hii aya au hiyo Qur'ani kwa ujumla. Kwa mfano, mara nyingi ni mwenye kukumbana na kesi za labda za majini, mashaitani au matatizo kadha wa kadha, basi umechagua labda mimi napenda nistadili na Ayatu Kursiyu, mwenye kupenda kuisoma mara kwa mara na kuitumia katika mambo kadha wa kadha. Nataka nikwambie kila herufi moja ina khadim. Kwa mfano katika surati Yasin kila herufi ina khadim, mtumishi wake. Haya maneno ya Allah. Na pia nataka ujue na tunakubaliana mimi na wewe kwamba siku zote ukihitaji mtu akupende sana au kitu kikupende sana, kwa mfano labda una mnyama wako unamlea pale ndani, ima awe ni kalbu, awe ni mbuzi labda, au ng'ombe, awe ni kuku, vyovyote vile, wahalu majara, basi atakupenda wewe bwana wake kwa vile kadri utakavyokuwa unampenda, unamfanyia vizuri, yani hivyo yani. Kadhalika katika mwanadamu, almar'u ma'a man ahabba au jubila alqulub liman ahsana ilayhi, yani nyoyo zimeumbwa katika namna ya kumpenda yule ambaye anayempenda, kumfanyia wema na kumpenda, kumuonyesha mapenzi. Hakika atadhalilika kwako na atakupenda sana. Yani huu ni mfano tunatoa ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji. Hata mti mathalan, mi bwana, kila nikijisikia vibaya napenda kutumia sana mpata kuva, ni mti huo. Ila kidogo tunaenda kuchukua mti ule unaotumia, yani umejizoesha katika hali ya kuupenda ule mti, basi ule utazoea na wewe utakuzoea. Mwisho wa siku ni kwamba ndio dawa yako au ndio kitu chako cha karibu sana. Hata maji mathalan unaweza ukayatengeneza yakawa ndio dawa, maji tu hujaweka chochote kitu, ukaweka ile imani na ukatengeneza mazingira ya kuyazoea yakakuzoea. Kwa hivyo ndugu yangu, Qur'ani hii unatakiwa uizoee. Ukishaizoea inakuzoea, mwisho wa siku utajikuta unafanya vitu vikubwa sana, vitu vikubwa sana na vitu vingi sana katika ulimwengu. Wallah. Mara moja hali huondoka na huisha. Lakini kwa yule mwingine ambaye labda anataka kujaribu na kuiga, unaona anasoma wewe, anaweza akasoma mpaka akachoka, lakini ikawa haijasaidia kitu chochote. Kwa nini? Kila kitu kutengeneza mazoea. Na ndio maana katika mambo miongoni mwa taratibu za tiba, kwanza hutakiwi kujaribu jaribu. Yani unatakiwa kama unataka kweli kufanya na kusaidia, basi we fanya kazi. Ila katika Qur'ani haipo hiyo. Kikubwa cha kuzingatia kutumia tiba zako au kutumia jambo lako, kufanya jambo lako kutumia Qur'ani tukufu kwa mazingira yoyote yale. Kikubwa tu unatakiwa uzingatie haya yafuatayo. Kwanza kabisa uwe msafi wa mwili. Jambo la pili, sehemu unayofanyia hiyo kazi pawe pako safi, wewe mwenyewe msafi wa mwili na mavazi na moyo kwa ujumla, imani.
Na matarajio kwamba hiki ninachokifanya kitatiki tu, sio sijui kisoma sijui vitafanikiwa, hebu ngoja nijaribu jaribu tu. Ndugu yangu, never. Lakini jitahidi pale ambapo unaposoma, unapofanya kiraa chako, jitahidi sana usiwe na mawasiliano ya kitu kingine, yani fikira zako zote ziwe pale. Mimi ndugu zangu tu niwaeleze ukweli kwamba mimi nafundisha, yani mimi nafundisha mtu, maana yake ni kwamba nakuelekeza ukifanye ufanye kweli na majibu uyaone papo kwa papo. Na ndio maana nikasema kwamba hizi siri siwezi sipendi na siwezi kuweka password katika darasa zangu ninazozitoa mimi. Kuwa na matarajio, lakini jitahidi unapofanya kisomo chako. Kuna mikao ambayo tumeelekezwa ya adab, mkao unaotumia basi jitahidi sana, labda itokee tu kama una matatizo au labda umeshindwa, lakini jitahidi mwanzo wa kisomo chako mpaka akhir, mwisho wa kisomo, mkao usibadilishe mkao, kibla huo umeelekea. Usizungumze na kitu chochote kile, yani kinyume na kile kiraa unachokisoma. Imani ipande, vuta hisia kwamba pale unaposoma huko peke yako, uko na kundi la majini na malaika wamekuzunguka, uko pamoja nao. Vuta hisia kwamba huyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako ndani ya hicho kisomo chako. Kwanza, miongoni mwa maajabu utakayoona, utaona ukifika katikati ya kisomo yani imani imepanda, khushu imekithiri, utaona kama kuna damu fulani, yani kama damu inatembea fulani, nywele kama zinasimama fulani, basi ujue ndugu yangu hapo hamna kizuizi, dua hiyo inapenya mpaka wingu wa saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa niingie moja kwa moja katika somo la leo insha Allah. Nitataja baadhi tu ya khawasi katika surati Yasin. Kwa mfano, kama mtu anaumwa sana, iwe ni mtu mzima, iwe ni kijana, iwe ni nani, unaona unatumia njia hii ifuatayo, mujarabu sana hii njia wallah. Surati Yasini na Mubini 7. Utachukua kamba yoyote ile, kwa mfano kama kamba ya kitambaa cheusi, au ukachukua kamba ya mgomba utasoma surati Yasini. Kila ukifika kwenye mubini unafundika fundo katika hiyo kamba. Utasoma tena, kila ukifika kwenye mubini ya pili unafundika fundo la pili. Unasoma tena, kila ukifika mubini ya tatu unafundika fundo la tatu, hivyo hivyo mpaka unakamilisha mubini 7. Maana yake vifundo vyako vitakuwa vifundo 7. Kisha baada ya hapo utamfunga nacho ile kamba ambayo umeifunga vifundo 7, utamfunga nayo huyo mgonjwa huyo katika ubavu wake wa kulia. Baadhi wanavyuoni wanasema hii ni jaizi, la shaka kabisa, yani hii haina shaka kabisa, unamfunga nayo kwa sababu hii kuna usiri ni mkubwa sana na ni tiba kubwa sana insha Allah. Basi kwa idhini ya Allah mgonjwa huyo homa itaondoka na atakuwa safi kabisa, hata kama kuna kikolombwezo chochote kile kinachomsababisha yeye aumwe, biidhnillah hakiwezi tena. Hii kizuizi na hii ni ponyo kubwa sana, hii surati Yasin. Sasa kuchelea darasa yangu isiwe ndefu, inshallah mimi nitakomea hapa. Katika darasa ijayo insha Allah taala tutaelezea kuhusiana, kuna aya, baadhi ya aya ndani ya Qur'ani tukufu zina baadhi ya aya katika hii surati Yasin zina maajabu ni makubwa sana. Insha Allah katika video ijayo tutakuja kuelezea aya hizo na namna ya utumiaji wake, kuzitumia unatumia katika namna gani ndani ya sura hii, surati Yasin. Nikusihi na nikuombe usiache kusubscribe channel yetu kwa jina inaitwa Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwa mawasiliano nitafute WhatsApp, namba yangu ya simu 0765 323307. Amani ya Allah iwe kwenu na kupendi nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.